West TV, tazama ilivyo.
Hali zako vipi mtazamaji? Zangu zi shwari na natumai kwamba u mzima buheri wa afya. Karibu nikupashe taarifa za West TV jioni kama zilivyoweza kuandaliwa katika meza yetu ya habari, meza ambayo inaongozwa na Alex Odongo na Alex Nganye. Upande wa pili mwelekezi ni Hiran Mugaisi, mie ni wako Sakali Dalmus. Naanza na taarifa kutoka kaunti ya Kakamega ambako mwanamume mmoja kutoka mtaa wa Kambimoto, kata ya Lumakanda, kaunti ndogo ya Lugari, bila shaka kaunti ya Kakamega, amewashangaza wakazi baada ya kusafiri hadi kwa wakweze katika kijiji cha Mabanga, kaunti jirani ya Uasin Gishu, na kwenda haja kubwa mlangoni kwa mama mkwe kama ishara ya kulalamikia hatua ya mkewe kumwacha na kurudi kwao yapata juma moja lililopita. Hii ni kama anavyotupasha mwanahabari wetu Joseph Amunya Otieno.
Walitofautiana na mmewe Kelvin Sifuna baada ya kumfumania na mwanamke mwingine, hali iliyomfanya kufunganya virago na kurudi kwao kabla ya Sifuna kumfuata baadaye na kutekeleza kitendo hicho cha aibu na kinachoenda kinyume na mila na desturi za Kiafrika.
Wakati nilikuwa nikipika lunch, nikampelekea, nikampata na mwanamke ambaye amevaa kinyasa ya black. Kumuuliza, kwani umeamuaje? Akaniambia ameamua kumuoa huyo mwanamke. Venye aliingia saa 6 ya usiku, alikuwa amelala kwenye hii tairi ya gari. Wakati alikuwa amelala hapo, akapupua hapo hivyo kando.
Kwa upande wake, mama mkwe Bi Roda Wambaira Wambogo amesema aliamshwa na sauti isiyo ya kawaida nje ya nyumba yake mwendo wa saa 6 usiku, na alipoamka na kwenda nje alipigwa na butwaa kumpata kijana mkwe ambaye tayari alikuwa ameenda haja kubwa karibu na mlango wake.
Kukuja tunapata ni mkwe. Mkwe ako hapa nje na anaguruma tu kama amefika kwake, miguu iko juu, kichwa kiko chini, yeye amelala. Kurudi ndio tunapata kinyesi kiko hapo. Hapa ni kwa mama mkwe. Sasa hii ndio mali aliniletea, hii yenye mnaona hapa nje. Ndio mali aliniletea. Sasa amekuanga akiniambia, wakati amekuwa akiniambianga tu utaona maajabu yenye niliona ni kinyesi hapa. Nimeachiwa tu kinyesi ndio mali, ndio nini, ndio nitalelea watoto, ndio nitalelea wajukuu yangu.
Kisa hiki kimekashifiwa pakubwa na jamii ya Bi Nyambura, huku wakiapa kutomruhusu binti wao kurudi kwa mwanamume huyo.
Lakini kitendo kama hii hapana mzuri. Hata kwetu alikuwa anachinja kondoro, ng'ombe alete kondoro ichinjwe hapa ndio aondoke. Ni kuroga hii watoto. Ni kuroga watoto kwa kwetu. Hakuna kuoa mwingine area hii ya Genyereri au ya Western, kwa sababu anajiharibia maisha yake. Ataoa nani?
Uende site ya mama mkwe kando, mahali penye mama mkwe anajisaidia, na unaenda kujifanyia hapo kinyesi. Sasa kumaanisha, which means hata mama mkwe unaweza kumchukua.
Nao majirani pia wameelezea kushangazwa kwao na kukilaani pakubwa kisa hicho, wakisema ni sharti kufanywe tambiko kuambatana na desturi na mila za Kiafrika.
Huyu jamaa ni kama alikuwa na pepo ndani mwake ama anakunywa pangi, kwa sababu kwa lugha yetu sasa msichana ajue ya kwamba hakuna hapo ndoa. Juu kitendo yenye amefanya hivi ni kama sasa ni ng'ombe yenye sasa ameleta, na kulingana na hiyo jambo ambapo amefanya, kumaanisha ya kwamba msichana asijaribu mbinu ya kuenda, yeye atakufa. Tukienda kwa kimila ya Waluhya, yeye atakufa. Kitu ikimdanganya, wacha nirudi huko ni bwana yangu, hana amani katika ndoa hiyo, atakufa na familia yake kwa sababu amefanya kitendo yenye sio ya halali.
Kuoa msichana mwenyewe alafu kuja ufanya kitendo kama hii ni mbaya. Sasa sisi tunaomba Wabukusu wakae wakuje wasuluhishe hii, watuletee ng'ombe na kondoo. Kondoo ni ya kuosha hii familia yao, na ng'ombe hiyo ni fine. Hiyo nayo nimechua kama Kiluhya, na ingekuwa kikwetu Kikabarasi ukifanya hivi hata inatakana ufukuzwe kwa ukoo, uende unueko tu pale pengine ukaa huko.
Joseph Amunya Otieno, West TV Jioni, Lugari, kaunti ya Kakamega.
Akiwahutubia washirika kwenye warsha hiyo, naibu mkurugenzi kwenye kitengo cha vijana, michezo, utamaduni na jinsia katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Juma Mtabasi, aliwahimiza wafuasi wa dini hiyo kukumbatia masuala makuu yakiwemo elimu, kilimo, afya, kando na kuhubiri imani yao.
Nataka tu kuwahimiza wakaweze kufanya kazi yao nzuri, na hata zaidi hayo wapeleke watoto shule. Najua zamani sana watu walikuwa na fikira kwamba hawa watu wa dini ya Msambwa sio watu wazuri, wapeleke watu shuleni na wasomeshe watoto wao. Lakini wakati huu naona hata wamejenga shule moja kule Kabuchai CJ inaitwa Walmoli Primary School, na sponsors wao ni dini ya Msambwa. Na wahimiza tu ya kwamba kwa kila sub branch yao ya kanisa hili wakaweze kujenga mashule na wapeleke watoto wao shuleni, na pia wakaweze kuenda kwa mashamba walime na wapate chakula, wasikae tu kama waumini wengine. Kuna dini zingine wanaamini ya kwamba Mungu ataleta mana, hakuna. Watu waende shambani wakafanya kazi na nguvu,
Aliwataka viongozi na wafuasi wa dini hiyo kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na uovu kwenye jamii, akiahidi kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma itawaunga mkono katika shughuli zao.
kwa sababu inafanya hata inahimiza watu mila na desturi yetu ya Waafrika. Na tunataka tu watu wa kila mara wakuje katika studio, wakipata mtolometi akaweze kuwaleta kwa studio, waelezee vile wataleta mila na desturi nzuri, kwa sababu kuna mila zingine hata hii Kenya saisi na dunia mzima, wanaume wanaoana, watu wa jinsia moja wanaoana. Hawa ndio watu wanatakana wakuje wapinge hiyo, kwa sababu katika mila na desturi wa Afrika sisi hatuwezi tukakubali watu wakaoana wa jinsia moja. Hiyo ni mbaya sana, hiyo ni mbaya. Sasa dini ya Msambwa ikuje on the forefront na kupinga hiyo.
Akihutubu kwenye warsha hiyo hiyo, chifu wa kata ya Mwibale Charles Wanjala Mabele aliwapongeza wafuasi hao wa dini ya Musambwa, akitoa wito kwao kuungana katika kuijenga jamii.
Unalenga kitu kani? Kama we ni mtu wa dini, kama we ni mfanyakazi wa serikali, ukifanya kitu project unamaliza vipi na maana yake ni nini? Faida yake ni nini? Unafanya kwa hasara ama kwa faida? Hiyo ndio maendeleo. Hata mimi nimefurahi sana kwa sababu nimeona.
Kwa upande wake, mmoja wa viongozi wa dini hiyo Kuta Wafula alihimiza kuwepo kwa mshikamano, huku akitoa wito kwa serikali na viongozi kuitambua kikamilifu na kuiunga mkono dini hiyo.
Ile kitu tumelia vile tumesoma ile masomo tumesoma hiyo, hata pia tumeona makosa kulingana na vile tumepata kutoka kwa chifu, kutoka kwa ofisi ya culture, kutoka kwa kila kitu. Tumeona makosa huwa tunalilia tumepata, lakini pia makosa ile shida yetu tumekuwa tunaongea juu ya kulalamika kwa watu yetu ya Msambwa. Tumeona tu serikali saa ingine ilikuwa inakuwa na shida na sisi, lakini kutoka leo tumewaambia makosa tulikuwa nayo, lakini tunaomba ikiwezekana Wabukusu wote ama watu yote ya Kenya watambue dini ya Msambwa. Tumekuachwa mbele kwa muda mrefu.
Kutoka Watwanga Mwibale, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, mimi ni Nandemo Barasa.
Bila shaka ni taarifa kuhusiana na warsha ya siku tatu ya wafuasi wa dini ya Musambo ambayo imekamilika leo katika sehemu ya Watwanga Mechimeru katika eneo bunge la Kanduyi. Niachane taarifa hiyo na kuangazia taarifa katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo kesi ya kupinga ushindi wa gavana wa sasa wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba imechukua mkondo mpya baada ya mahakama ya Kitale inayosikiza kesi hiyo kuamuru kurudiwa kuhesabiwa kwa kura kwenye vituo 131 vilivyokumbwa na dosari. Mwanahabari wetu Carren Papai anavalia njuga taarifa hii.
Uamuzi huu umeafikiwa baada ya ombi la mawakili wanaomwakilisha gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Simiyu Khaemba kutaka kura kuhesabiwa tena katika vituo 131 kwa madai kwamba ripoti ya naibu msajili wa mahakama ilikuwa na dosari.
According to the report of the DR, 131 forms are missing inside the box, stroke are faint. If we go into these particular boxes, we'll find these forms pasted outside the box. My lord, it's also possible that this form is in one of the sealed envelopes inside the box, because we never Broke all the sealed envelopes. You will find, because initially we were breaking and we were getting these forms. Subsequently, we were not breaking. So it's possible, my lord. And my lord, the other major issue to emphasize is that for us, we are saying that if this form is actually not available inside, if you go inside the box and you don't find this particular form, my lord, then, my lord, we use the tallying sheet. Because according to the rules, the presiding officer is supposed to record the tallying sheets of the votes garnered by the candidates. My lord, if you don't find the tallying sheets, then, my lord, we count.
Ni kutokana na ombi hili ambapo Jaji Anthony Mrima anamtaka tena naibu msajili wa mahakama ya Kitale kusimamia zoezi la kuhesabu kura ili kubaini uhalisia wa kesi hiyo.
The Deputy Registrar shall conduct a recount of the valid votes, disputed votes, rejected, objected to ballot papers, and the rejected ballot papers in the ballot boxes indicated in the report dated 22nd of December 27 as having missing forms 37A, except in the following.
Huku mshtaki akitarajiwa kuwasilisha ripoti yake kabla ya tarehe 2 Februari, naye mshtakiwa akitarajiwa kufanya hivyo kabla ya tarehe 6 mwezi Februari, huku uamuzi wa kesi hiyo ukitarajiwa kufanywa tarehe 7 mwezi Februari.
The Petitioners' Counsel shall file and serve their written submissions on or before the 2nd of February 2018, and the respondents shall file and serve their final written submissions on or 6th of February 2018. Then H, highlighting of the written submission shall be on the 7th of February 2018.
Carren Papai, West TV Jioni.
Kwingineko, kesi iliyokuwa ikipinga kuchaguliwa kwa mwakilishi wa wadi ya Isukha Magharibi katika kaunti ya Kakamega Edward Shivembe imetupiliwa mbali na mahakama ya mjini Kakamega baada ya kukosekana ushahidi wa kutosha, kama anavyotueleza kwa kina mwanahabari wetu Bramwell Bwire.
Kesi hiyo iliyowasilishwa mahakamani na Peter Lihabila Ayoi ilitupiliwa mbali na hakimu Malesi Eric kwa kukosa ushahidi wa kutosha, na hakimu akaahidi gharama ya 100,000 kwa upande wa mshtakiwa wa kwanza na wa pili.
A declaration that the third respondent was validly elected as the MCA for Isukha West Ward in the elections held on 8th of August 2017, and consequently a certificate under section 86(1) of the Elections Act be and is hereby issued to the Independent Electoral and Boundary Commission with a notification to the Speaker, Kakamega County Assembly. The petitioner shall bear the cost of the petition with due regard to the capping outlined above.
Mheshimiwa Shivembe alipongeza uamuzi huo wa mahakama na kusema kuwa ni wakati wa kufanyia watu wa Isukha Magharibi kazi.
Ni kuambia watu wa Isukha West, sasa nitaka tuanze kufanya kazi pamoja. Tumechelewa sana, watoto hawajapata basari, barabara haijalimwa, hakuna kazi inafanyika. Sasa tunaomba tusahau ya siasa, tuanze kufanyia kazi pamoja, tusaidie watu wetu, watoto wetu waende shuleni, barabara zetu zilimwe, tufanye kazi kama tulivyofanya hapo miaka 10 iliyopita. Hiyo ni uhuru yake mwenyewe, anaweza amua kwenda mahakamani nyingine kama hajatosheka na uamuzi, lakini uamuzi ni ule ule, hata ule wapigaji kura walitoa hiyo uamuzi, tena koti imetoa hiyo uamuzi leo, tena na imani hata akienda mahakama nyingine uamuzi ni ule ule ule.
Hata hivyo, aliongeza kuwa yupo tayari kufanya kazi pamoja na Bwana Peter Ayoi ili kuboresha wadi hiyo.
Tukianza kuweka structures in place, tuko na hospitali tumejenga huko Mkomari dispensary, tuko na Mnazo dispensary, tuko na Vikuka dispensary, na yeye amesomea kazi ya clinical officer. Tunaweza ongea na governor na county government team amwajiri maybe ni one of the hospitals kama clinical officer huko. Sina ubaya wote na yeye, namtakia uzuri, nikipata nafasi ya kazi lazima atapewa.
Wakati huo huo, kuangaliwa zaidi kwa fomu 36A katika wadi ya Chevaywa umefanyika hii leo, huku mwakilishi wadi aliyetangazwa mshindi Baraza Wambulwa akionyesha wazi kuwa anatarajia kutawazwa mshindi kikamilifu na mahakama hiyo.
Koti ilikuwa imetoa orders ya kwamba form 36A and 36B ziangaliwe kindani sana, waangalie zile results ambayo walikuwa wanatangaza kwa IEBC, siku ile walikuwa wanatangaza kura zilikuwa za ukweli ama hapana. Na leo hii ilikuwa tuangalie hizo form ambazo mahakama itakuja kutangaza baadaye. Niambia wafuasi wangu ya kwamba Hata wenyewe wanajua vile walipiga kura, walipiga kura kwa amani na wako na hakika si kufanya makosa lolote. Nataka niwaambie wasubiri tu, there is no celebration, tungoje mpaka dakika ya mwisho, koti ndiyo itaamua. Hiyo siku ambayo wataamua, basi hiyo tutakuwa tukichangia kuandamana tukisema haleluya, haleluya.
Bramwell Bwire, majengo ya mahakamani mjini Kakamega.
Mpango wa serikali bila shaka chini ya Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata haki za kimsingi za kiafya umeungwa mkono na vyama mbalimbali vya madaktari nchini, kama anavyotueleza zaidi mwanahabari wetu Leonard Wamalwa.
Wakiwahutubia wanahabari hapa jijini Nairobi, viongozi wa vyama hivyo vikiwemo KMPDU, KMA miongoni mwa vingine, wakiongozwa na Dr. Ouma Oluga, walisema kuwa wamejitolea kuchangia na kuunga mkono serikali ili iweze kuafiki mpango huo muhimu kwa Wakenya wa tabaka mbalimbali.
We have made it very clear, as we said, that we support the bold move by the president to have Kenya attain universal health coverage. Indeed, it's actually a very bold move, and for us as the union, we also wish to credit him and also to take credit ourselves, because I think some of these things have been as a result of some of our actions and some of our campaigns.
Hata hivyo, walitahadharisha kwamba serikali lazima iweke mikakati mwafaka kuhakikisha kuwa mpango huo hauingiliwi na watu wasiokuwa na taaluma ya matibabu.
That in order to attain universal health coverage, the county hospitals, faith-based hospitals, and national health referral facilities must fill severe staffing shortages by creating a mechanism to ensure continuous absorption of all graduating medical officers, pharmacists, and dentists. To this end, there exists 1,000 doctors who have been waiting for deployment to the mentioned facilities for over 9 months.
Universal health coverage in itself has been the talk of the whole world for over 20 years. The steps needed to achieve universal health coverage will have to be even bolder than the political decision.
Aidha, walifichua kwamba vyama vyao vimejitolea kumaliza visa vya madaktari gushi ama bandia wanaoendelea kuwadhuru Wakenya kwa kisingizio kuwa wao ni madaktari, huku viongozi hao wakiwataka wadau wengine ikiwemo serikali kuunga mkono hatua hiyo.
Professional associations and societies to keep a register of all professionals that are practicing in that discipline. So if you are practicing reproductive health and the Kenya Obstetrics and Gynecology Society does not know that you are practicing reproductive health, then clearly you are a quack. And I think that is what we are going to do from now henceforth. That has been the gap, and that's why these associations were meeting here today.
This is to protect the public from foreign and local persons who cheat their way through the system and cause harm to the unsuspecting public pretending to be specialists. These measures shall take effect immediately.
Vilevile viongozi hao wameitaka serikali kuhakikisha kuwa taasisi za kutoa mafunzo ya matibabu zinafuata utaratibu unaohitajika na kutoa kozi zinazokubaliwa kote duniani katika viwango hitajika vya sekta ya matibabu.
It is worthy to note that a number of recently accredited institutions lack capacity to offer training in medicine, dentistry, and pharmacy. It is even more regrettable that some other institutions are offering courses that are neither approved nor recognized anywhere in the world.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Have my brother.
Nikiachana na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nairobi, niangazie taarifa katika kaunti hii ya Bungoma ambapo wakazi wa vijiji vya Kambi, vijiji ambavyo vipo katika maeneo bunge ya Webuye Magharibi na Kimilili, wametoa wito kwa viongozi na serikali kuwakarabatia daraja inayounganisha maeneo hayo baada ya maafa mengi kutokea katika daraja hiyo. Mwanahabari wetu Nebat Wafula anatueleza kwa kina.
Wakazi hao wakiongozwa na Edwin Keya na Nahashon Marango wamesema kuwa daraja hilo liko katika hali mbaya na limesababisha maafa mengi kwa wakazi hao, wakiwemo wanafunzi wanaosoma katika shule za maeneo hayo.
Hii daraja yetu ilienda na maji mwezi wa 8 mwaka uliopita 2017. Na venye hiyo daraja ilienda, tulikuwa na MCA wakakuja kwa hii barabara, wakasema ya kuwa watakuja kutengeneza hii barabara na hii daraja. Tangu wa leo hatujaona jawabu. Sasa saa hizi tuko kwa msimu ndio hii inakuja mwezi wa 4, na tunahofia sana kwa sababu hii daraja inaunganisha Webuye West na Kimilili. Sasa tuko na shida sana, hii barabara inapitisha wanafunzi, inapitisha wamama wanapita kwa hii barabara wakienda wakifanya biashara zao. Sasa tunahofia hii daraja wasipotutengenezea, huenda hata pengine mifuko yetu itashindwa venye inaweza vuka hii barabara. Juu hii barabara ndio inalisha watu wa Bungoma, watu wa Webuye na Kimilili.
Wamehoji kuwa wanapitia masaibu si haba na kuwataka viongozi wao kushughulikia daraja hilo ambalo ni muhimu haswa kwa wafanyabiashara na maeneo bunge yote mawili kabla ya msimu wa mvua kuanza.
Tumeshaumia na viongozi wetu vile walichaguliwa wakaenda huko, wamenyamaza tu. Wanataka sisi wakaaji tufanyaje?
Tunawaomba mkapate kutusaidia, ni kwa sababu hatuna taracha ya kupita kwenda ng'ambo Kimilili na kwenda ng'ambo Kimilili na Webuye. Tunawaomba viongozi wetu Omwami Dani, Omwami Didmas, Maimili halala nende Papa Deputy, muambane, musimane, muholela alala, mana mwiche mukhuyete, mukhung'onele taracha khwabele na bulume lukali bise birikha bicha byefula.
Nebat Wafula, West TV, kaunti ya Bungoma.
Bila shaka unaendelea kutizama West TV jioni. Shukran kutenga muda wako kuweza kuwa nami. Naomba basi uniruhusu nielekee mapumziko mafupi. Nitakapoondoka kwenye mapumziko narejea kuweza kukupasha taarifa zaidi. Ila usisahau kwamba unaweza ukachangia kuhusiana na taarifa hizi kwenye 22833, ujumbe mfupi huo 22833, Twitter WestTV_Kenya, Facebook West TV. Mie binafsi Twitter ni @Dalmondo, upande wa Facebook vile vile ukurasa unakwenda kwa jina kama Dalmondo, japo unaweza ukanipata vile vile kibinafsi zaidi kama Dalmus Sakali. Nitakaporejea yamesikika kwingineko, lakini huenda labda hujayasikia wewe kuhusiana na swala la maiti kukataa kwenda nyumbani. Usikose basi kufuatilia taarifa hiyo wakati nitakuwa nimeondoka mapumzikoni. Kwako Hiran Mugaisi.
West TV, tazama ilivyo.
Karibu mtazamaji kwa sehemu ya pili ya taarifa hizi, na shukran kuendelea kutizama West TV, taarifa za West TV jioni. Usisahau kwamba unaweza ukafuatilia taarifa hizi moja kwa moja kupitia upande ule wa Facebook kwenye ukurasa wetu West TV. Nikipitia baadhi ya jumbe tu kama unavyozungumza nami kwenye 22833 harafa hizo. Naitwa anasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Azungumzia kile kisa cha mwanzo cha kinyesi kwenye mlango wa mama mkwe. Anaitwa John Adamba. Asante. Kubeba miti, mbao, milango, mabati na miwa mirefu kwa pikipiki au baiskeli ni hatari barabarani. Naona bado anazungumzia swala la usalama barabarani, Adamba yule. Robert Mkele pamoja na mkewe Christabel Mukele wa Sibembe Village anasema wanafuatilia taarifa. Shukran. Na naomba wazazi eneo hili la magharibi wahakikishe kwamba wanao wanaelekea shuleni. Kisa cha maiti na jeneza kupatikana shuleni naomba kichunguzwe. Nimeona kuna mwingine anasema hivyo. Asante Sir Benjamin Olala. Unafuatilia taarifa hizi wakati fulani yule alikuwa mwanafunzi wangu. Ken Ojwang kutoka na Bingenge anasema amani, amani, amani. Shikote wa Ndengelwa vile vile anafuatilia pale Kaimosi anasema anatupata vizuri akiwa kule Hamisi. Bila shaka tuna kita kambi katika maeneo mbalimbali. Shukran. Huyo mtu lete hapa Tiriki afunzwe adabu, ndivyo anavyosema Evans Tiriki Musasa. Shukran. Nick kutoka Mabati Tatu anasema yule mzee alijisaidia kwa mama mkwe, ni laana hiyo. Ni baadhi tu ya jumbe kama zinavyozidi kuingia kwenye 22833. Bila shaka nitakuwa nasoma jumbe zaidi iwapo muda utaweza kunikubalia. Wakazi Pigwa na butwaa hii leo baada ya gari lililokuwa limebeba maiti ya binti mmoja kukataa kusonga hata lilipofika katika kituo cha magari cha Tuskys mjini Kakamega. Mwanahabari wetu Bramwell Bwire alikuwepo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Maiti hiyo iliyokuwa imebebwa kwenye gari la pickup ilikwama takriban kilomita 3 kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega baada ya kufika sehemu ya marehemu alipogongwa Jumamosi iliyopita. Waliofika walisimulia kilichotokea wakisema kuwa huenda kivuli chake marehemu kilipunguza nguvu za betari ya gari hilo na kulazimu mazungumzo ya simu yafanywe baina ya wazazi na marehemu ili kuibembeleza maiti kabla ya kukubali kuendelea na safari.
Wakati huyu dada alikufa, sisi wenyewe tulikuwa hapa na umati wa watu ulijaa mpaka kule kwenye milima. So siku ya leo pia alitaka wakati anarudi nyumbani lazima umati ujae na awe mahali pale pale ambapo alifariki. Kulingana na mimi, hiyo pia huwa hivyo katika culture zetu.
Sasa ndio nini ilipelekea?
Okay, katika ile gari wanasema ukiuliza dereva anasema betri ilikuwa chini, lakini hiyo betri anasema nilipomuuliza akasema akitoka mochari ilikuwa juu, lakini kufika hapa ati betri imezima, lakini hiyo betri haikuzima. Yaani yule maybe alienda ku nini, ni ile kivuli chake kilienda kikaguza ile betri.
Hata hivyo, kuna wale walionekana kuwa na weledi kuhusu kinachopaswa kufanya kinapotokea kisa kama hicho.
Unajua mtu akikufa akipata ajali mahali penye aligongewa, familia wakiwa wazima huwa wanakuja mahali pale wanafanya kitu kama sherehe, ni kama kumuombea, wamuombe akubali, wamupeleke nyumbani. Ukiona mtu anakataa, maybe kuna mtu hapo maybe alihusika kwa kifo chake, ama yeye mwenyewe amekataa kuenda nyumbani na lengo fulani. So inakuwa vizuri wazazi wakiwa wanakuja wanamuongelesha kwa huwa wanaongelesha kwa kimila, wanaongelesha kwa kimila ndo mtu anakubali.
Ni nini ilitendeka hapa?
Kitu yenye ilitendeka hapa, walifika hapa na gari ikakataa. Na gari ikikataa, uwanga inakataa kwa vitu mbili. Either mwenye amebebwa kwa hiyo gari, ama kuna watu kwa hiyo gari wamekaa, mmoja wao alihusika kwa kifo yake, ama amefika hapa mahali na akaona hawezi toka kwa njia mzuri, ikabidi watu wajae wamuongeleshe na wale wenye wanamjua, ndio ikabidi akubali kulingana na umati ya watu kumuongelesha, na akakubali, gari ikawaka ikaenda nyumbani.
Bramwell Bwire, kituo cha magari cha Tuskys mjini Kakamega.
Bila shaka yale yale ya ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Mtazamaji, wewe pale ulipo unahisi kwamba una umri mkubwa kiasi cha kutoweza kurejea shuleni, basi hujakutana naye Esther Mugwanga kutoka kaunti ya Kakamega ambaye ameweka nyuma umri wake wa miaka 39 na swala kwamba yeye ni mama wa watoto wanne na kurudi shuleni. Haya yote kwa nia moja tu ya kuweza kupata cheti cha mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE ili kumwezesha kukamilisha masomo yake ya uinjilisti. Mwanahabari wetu Millicent Kubai aliweza kukutana naye na ameandaa ripoti ifuatayo.
Ni katika kijiji cha Sipande katika eneo bunge la Lugari ambapo tunakutana na Esther ambaye amepuuza umri wake na pete aliovikwa kidoleni na kurudi shuleni kukalia dawati kama wanafunzi wengine na nia moja tu, kupata cheti cha shule ya upili. Kulingana na Esther ambaye pia ni mchungaji katika kanisa la AIC katika eneo hilo, ni uamuzi ambao umekuwa na changamoto nyingi.
Watoto wamekuwa wakinijua kwanza mwanzo kwamba mimi ni mchungaji wao, nimekuwa kama chaplain, lakini sasa wakawa wanastaajabu kunikuta kwamba mimi ni mwanafunzi kama wao. Na hata kupata friends imechukua muda, sababu hawajawahi amini ya kwamba mama anaweza rudi shuleni.
Mbali na hayo, anasema kuwa kuna walimu ambao wakati mwingine wanafunzi wakikosa kumwangalia kutokana na kutoshana kwa umri wao.
Walimu pia wanapokuja darasani, hawa walimu most of them nimekuwa nikiwahubiria. So wakati nimeketi darasani nikiwa kule nyuma, nakaa nyuma ya wenzangu, maana inaonekana mimi ni mrefu kidogo. So walimu sometimes changamoto ni kwamba hawanifesi wakifundisha, wanaona ile aibu, huenda labda pastor, alafu mama ya mtu alafu pia some of teachers their age mate.
So they feel something like shyness. Mimi ni mama mpaka niandae wale watoto wangu waelekee shuleni ndiposa nipate nafasi ya kufika. So hata wakati mwingine mwalimu unisimamisha nimechelewa, nikibleed, lakini huwa wakati mwingine wananifavor.
Lakini la kutia moyo, Esther anasema mume wake amerahisisha safari hii kwa kumsaidia kutekeleza majukumu nyumbani, ikizingatiwa na watoto wanne katika shule ya msingi ambao vilevile wanapaswa kushughulikiwa.
Mume wangu ashanifungua kwa sababu pia naye alikuwa na maono nikaweze kusoma, na akapata nina huo moyo, na ndiposa akakubali kunirelease nirudi shuleni. Kule nyumbani amesimama pamoja na mimi, he is very supportive to me, ananisaidia hata asubuhi mapema, ananisaidia saa, in fact ilie saa 10 ili nipate hiyo chance ya kuamka mapema. Alafu wakati mwingine jioni ninapotoka shuleni natoka sawa na wanafunzi saa 11:30 au saa 12. Napata at least ananitia moyo.
Mumewe Mchungaji Richard Mugwangwa anasema ni jambo ambalo wanaume wengi hawawezi kufanya na limewaacha majirani vinywa wazi.
Sio jambo la kawaida mwanaume kuruhusu mke wake arudi shuleni, kwa maana kutoka tu nimuoe ni zaidi ya miaka 15 na tuko na watoto wanne. Nichunge ng'ombe, nioshe vyombo, nikaweze kuwaandalia hata chakula wakija jioni, nitafute mboga. Hata wakati huu nimeandaa mboga iko kwa meko, ili nikijiandaa wakija jioni wakuta at least kila kitu kiko sawa, ili wasiwe na stress. Hata maji huwa naenda kuchota. Majirani na marafiki wanaona labda jambo hilo sio la kawaida, labda wananidharau nimeruhusu mke aende shuleni. Wanapoona nateka maji, wanapoona naenda kushaga, naenda kishagi, wanapoona labda nashughulika kazi ya boma, majirani na marafiki hawajafurahia jambo hilo. Wanaona labda mimi nimejidunisha, nimerudi chini na nimeanza kuchukua majukumu ya mama kwa boma. Lakini mimi ndani yangu najua kile ambacho natarajia mbeleni.
Lakini changamoto kubwa ni karo ya wanafunzi hawa.
Ni kwa ajili ya karo, kushughulikia hawa watoto kusoma na pia yeye kumshughulikia apate karo. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo naipitia, lakini naomba Mungu atazidi kuwezesha nipate karo vizuri, watoto wasome na hata yeye asome, kwa sababu maono yangu apite form 4 na hata aende university, itakuwa furaha yangu. Isiwe tu ameenda kwa shule apate cheti ya form 4. Maono yetu asome, apite na pia aendelee na masomo yake, na zaidi zaidi ila ataendelea nayo ni mambo ya theology, ili aendelee kufanya kazi ya Mungu.
Naibu mwalimu mkuu wa shule hii Winslas Okelo anasema Esther ameonyesha nia ya kusoma na hali yake ya kuwa mama haijatatiza hilo.
Wanafunzi wenzake wanamheshimu kwa sababu yeye ndiye amekuwa pastor wa shule yetu kwa hii miaka yote tangu hii shule ianze 2012.
Wanafunzi wenza wa Esther wakimpokea vema.
Mara ya kwanza tulikuwa tumezoea kumuita pastor, lakini alitukataza yeye si pastor. Kwa vile amerudi darasani, tumuite tu mwanafunzi kwa jina lake. Saa tumezoea wakati huu kumuita Esther.
Wanasema mtaka cha mvunguni sharti ainame, na ndivyo Esther alivyofanya kwa kurudi shuleni. Millicent Kubai, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega.
Bila shaka ni taarifa ya kufurahisha kweli kweli na ya kutia moyo, na ni taarifa ambazo unazipata tu hapa West TV ila sio kwingine. Wahisani wamehimizwa kujitokeza kumsaidia mwanafunzi yatima ili apate karo ya kulipa katika shule ya upili ambayo tayari ashajiunga kwayo ya St Patrick's Kimkung katika eneo bunge la Kabuchai baada ya kujiunga na kidato cha kwanza. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi anatueleza zaidi.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Ebi Wafula, mwanafunzi huyo alifika shuleni humo baada ya kutoroka nyumbani na godoro la mamake na kuomba kuruhusiwa kusoma.
We received Form 1 by the name Leah Chebet Lubisia, who came to school alone without a parent. But because she had a mattress and a box, she was allowed to enter the gate. And our security team thought the parent would accompany her. So the girl came to the waiting bay, and while I was going around, I asked her where her parent was, and she told me she had come alone without a parent. I got interested to know how a child would come to school without a parent. And when I asked her more, she started crying. Took her to my office and interrogated her. She told me her father had passed on. She was an orphan, and the mother had gone for kibarua. So I asked her, and how come you'd come to school alone? She told me she had secured a vacancy in this school in 2017, but because of lack of school fees, she was not able to join. And the parent had promised her that come January 2018, she would join. So she was not seeing that forthcoming.
Amefichua kuwa mwanafunzi huyo alikuwa ameitwa shuleni humo mwaka uliopita baada ya kukamilisha shule mwaka 2016 na hakuweza kufika kwa ukosefu wa karo, na wakaamua kumsajili kumsaidia kupata masomo, huku wakitoa wito kwa wahisani kumsaidia.
But what surprised me was the girl had said that she listened to the radio and there was an announcement that education is now free and the government was taking to jail students and parents who are not going to school. And that was her drive. She decided to run away. Leah is now in school, and we are appealing to well-wishers. She is eager to learn. She's an orphan. She does not have even most of the basic needs. As a school, we have tried. We have given her some basic needs, and we are appealing for any well-wisher who can be able to help to come in and
Mwanafunzi huyo aliyesomea shule ya msingi ya Bungoma DEB aliahidi kuweka bidii masomoni iwapo watapata msaada kutoka kwa wasamaria wema, akisema babake aliaga dunia na mamake hana ajira.
Nilikuwa nimeenda kibarua. Nilikuwa nimeacha hapo shilingi 200, mimi nikachukua matresi yake na sanduku nikakuja shule. Ile shule mwalimu mkuu alinipokea. Nilikuwa kubwa, ningependa kuwa daktari. Nilipata alama 213. Nilikuwa nasoma shule ya Bungoma DB.
Eric Lumbasi, West TV, shule ya upili ya St Patrick's Kimkung, kaunti ya Bungoma.
Shukran Eric Lumbasi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nikiachana na taarifa hizo, niangazie taarifa katika ulingo wa masuala ya uchumi, bila shaka kwenye kapu la uchumi, na ni kwamba viongozi wa kisiasa wanaotoka eneo linalokuza miwa wameungana kwa kauli moja kupinga hatua ya magavana wa eneo hili la magharibi kutaka viwanda vya kusaga miwa kubinafsishwa. Hii ni kama anavyotupasha mwanahabari wetu Meshak Obonyo.
Kwamba iwapo mtatuwakilisha, maombi yetu yasikizwe.
Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala na mbunge wa Butere Tindi Mwale wamepinga hatua hiyo, wakihoji kuwa hatua hiyo itapelekea viwanda vya kusaga miwa kusambaratika.
Issue of the government forming an intergovernmental agency to regulate sugar import. And we are also against the issue of privatization. This happened with Pan Paper mills, and you saw the implications to our people. But Pan Paper was sold at a very low price. And I think this is what Jubilee government wants to do to the sugar industry. Right. Why are they not doing this to the coffee industry? Why are they not doing this to the tea industry? So as leaders from Western Province, we are saying that we shall remain firm to discourage and oppose the privatization of the sugar industry.
Assuring the farmers and their representatives that I'm going to present the To the National Assembly, and that I'm going to work and push for it to be implemented, because the sugar industry is the backbone of the economy in our region, and we have always benefited from the sugar industry. We have common farmers that are suffering because the factories in this region are being manipulated by these cartels.
Aidha, Mwale na mbunge mteule Geoffrey Osotsi wameahidi kuwasilisha bungeni hoja ya kutekelezwa kwa pendekezo la mswada uliowasilishwa bungeni na shirika moja la kijamii kutaka mabadiliko katika sekta ya kilimo cha miwa.
If we don't have this industry restructured, then the poverty levels for this region are going to increase. This government, the Jubilee government, when it comes to sugar matters, they are very slow. But when it comes to other industries like coffee and tea, they are very active in addressing problems facing those farmers. We have debts, huge debts in the sugar industry, which the government is not talking about it. Recently, the minister abolished the sugar development levy. The report talks about enhancing the sugar development levy, but then he went and did contrary.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mwenyekiti wa shirika hilo Joseph Baraza alisema kuwa aliwasilisha mswada huo mwaka wa 2013.
In 2013, I petitioned Parliament over this petition under the crisis facing the sugar industry in Kenya. So this report was adopted in 2016. So what is remaining now is implementation. So what we are doing today, we are gathered here as farmers, representatives from across the larger West, to hand over the petition to the area MP.
Nikiripotia West TV kutoka Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Meshak Obonyo.
Nikisalia pale pale katika kitengo cha kapu la uchumi ni kwamba serikali imeweka mikakati ya kuimarisha uzalishaji wa vyakula kote nchini kwa ushirikiano na mashirika na kampuni za kibinafsi ili kuhakikisha uwepo wa chakula cha kutosha nchini. Na mpisha Leonard Wamalwa atupashe zaidi.
Haya ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Kilimo Bi Anne Onyango aliyewaambia wadau wa kilimo kwenye hafla ya uzinduzi wa kampuni ya BSF kupitia mpango wa Angaza katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi, akisema kuwa ushirikiano huo ni muhimu ili taifa hili lisiwe na upungufu wa chakula.
Indeed, as we go forward, the need is to win farmers' trust in order to enhance food security. The use of technology in farming therefore becomes very important in incorporating various innovative solutions like the use of herbicides instead of manual weeding that would save time for farmers and also bring about the sustainability. I would like to give assurance that the ministry will collaborate with BSF and other like-minded partners to bring about the transformation that we so desire in the agriculture sector and therefore be able to achieve growth for our nation.
Bi Onyango aliyemwakilisha waziri wa kilimo Bwana Willy Bett pia aliwataka vijana kukumbatia kilimo kama njia mbadala ya ajira na pia kuimarisha uzalishaji wa chakula.
There is need to work in partnership in order to win the trust of farmers. This will be achievable through trainings organized jointly by BSF and the national and county governments. And so I look forward to BSF working closely with our youth in agribusiness. And last year, the Youth in Agribusiness strategy was launched by the Cabinet Secretary. And so we need to harness that energy you saw here on the stage. We need to harness it towards productive issues like agriculture so that the young people also appreciate agriculture as a gainful source of employment that can open up their opportunities in future.
Wakati huo huo, viongozi wa BSF walihakikisha kuwepo kwa mikakati mbalimbali ya kuwafikia wakulima na pia kuwaelimisha jinsi ya kukumbatia teknolojia na mbinu zingine mpya za kuimarisha uzalishaji.
Again, the farmer focus is key pillar for us, for our success. Interact with farmers at fairs, interacting with them in the field, interacting with them at big forums where we train farmers, large-scale farmers, smallholder farmers, medium-scale farmers. The more we are closer to our farmers, the more we are going to be successful, and that's the key for us.
So like Light, we want to get to farmers where we have not been there before and be able to have that interaction with them. And we also want to be sustainable.
Kadhalika walifichua kuwa sekta ya kilimo ni muhimu katika kuwalisha zaidi ya watu bilioni 10 wanaotarajiwa kuwepo duniani ifikapo mwaka 2050, licha ya sehemu ya ardhi ya kilimo kuendelea kudidimia.
Expectation is not only to have 10 billion people in 2050, we have an increasing trend of urbanization, more and more people coming into the cities, less and less people working in agriculture. And we have a change in the dietary. We need more and more feed to produce what people are trying to eat, what people are eating today. And the global demand for food, if you take all these figures into account, the global demand for food is expected to increase by 70% by 2015.
Nikiripotia West TV kutoka jijini Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
4, chini, 1, 2, 3.
Nihitimishe kwa kupitia baadhi ya jumbe tu kama ulivyoweza kuzituma kwenye 22833. Shukran mwalimu Fred Wafula, mwalimu St. Anne's Kiminini, ambaye siku zote tunakuwa naye kwenye dawati la lugha. Kumbuka basi dawati la lugha kila siku ya Jumamosi, kidogo tumebadilisha muda, kwa hivyo kitakuwa kinaanza saa 3 asubuhi hadi saa 5. Mie pamoja na kakangu Palinyang Gabriel na walimu mbalimbali kutoka shule tofauti, kinyume na ilivyokuwa saa 4 hadi saa 6. Napongeza huyu aliye shuleni hajasema la kijina. Asante, pongezi kwa serikali kwa masomo bila malipo. Abraham Lucheveleli wa Ichina Kabras. Pastor Sada ADC kutoka Mukuyu anasema na anafuatilia matangazo sawia na Nick kutoka Mabati Tatu. Asante mtazamaji, basi sina la ziada ila kusema shukran kwa kuandamana nami kutoka mwanzo hadi sasa. Mwenyezi Mungu akijalia, Jumamosi kwenye kipindi cha dawati la lugha na vile vile taarifa za West TV jioni na majali wa kipindi cha Ngware masuala ya siasa. Mie ni Sakali Dalmus, mwelekezi ni Hiran Mugaisi upande wa pili. Shukran meza ya uhariri ambayo imefanikisha taarifa hizi na vile vile ewe mtazamaji ambaye umekuwa nami kutoka mwanzo hadi sasa, pamoja na wanahabari wetu kote nyanjani, na kutakia wakati mwanana, ulalapo ulale unono, alamsiki.